Dadangu, nilikuwa sijakuona.
Wewe utaniambia nini mimi nikuelewe kwa mfano?
Usichokielewa nini hapo labda? Lione kwanza kukelana tu.
Kitimutimu hicho. Oh.
Jamani, sijawahi kuona watu wa ajabu kama hii dada. Yaani limenimwagia mimaji alafu linanijibu tu linaingia ndani. Lione kwanza mjitu mingine kama michawi.
Ah, ncheke mimi. Maana haya makubwa. Ehe. Na wewe vipi? Maana sio kwa kuloa na huko. Au umetoka kuogelea shoga yangu?
Ama kweli yani ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Yaani wewe shoga yangu wa kunicheka mimi, yaani hivi nilivoloa hivi. Wewe kwako ni burudani mpaka unanicheka, si ndio? Mimi nilitegemea ukija ukinikuta hivi shoga yangu utanipa pole. Unanicheka.
Haya, niambie kilichokusibu huko kipi?
Sasa hilo ndio lilibakisha. Kati ya yote uliyoyaongea. Mwenzangu, si ndo nilikuwa ninapita kwenye pita pita zangu nikapita simu inaita. Halo. Niambie.
Wewe tena.
Nakuja, nisubiri, nakuja sasa hivi mie tena. Bwana na wewe acha mambo mengi na wewe nini sasa maneno maneno mingi mengi mengi nini porojo porojo. Nimekwambia dakika 5 nyingi niko hapo. Imeisha hiyo sasa hivi.
Shogangu na wewe uchoki.
Sasa mie tena. Mimi naangalia mambo ya pesa kipenzi.
Hata kama.
Wewe baki hapo hapo, ufanya umepoza kama vile ubwabwa umepikwa umebambikwa na maji ya, yani ubwabwa ambao mchele uliobambikwa. Mimi kitu sapampa. Baki hapo hapo. Wewe si unajifanya umepoza.
Ah, ncheke mie.
Ucheke tena. Kuna nini mbona eka eka?
Kuna nini kwani hujui? Jana wewe si umengandisha kunigandisha vile vipi?
Ah, kumbe udugu wangu narudi mtaani tena na kutaeka eka kuna Kigoma nikasema wewe usinitanie.
Hapo sasa ndo unakoniboa, ndo unakoniuzi. Yaani rafiki yangu wewe kichefuchefu. Mengine tunaongea vingine mambo mazuri kama hayo niambie.
Wewe usijali udugu wangu.
Umeona?
Yaani mimi na wewe tena. Yaani kikitokea kingine na kufuata mpaka kwako huko unajua tena mama eka eka. Sina mbambamba.
Sasa kwa adhabu yako vijora ununue huko huko viwili, cha kwako na cha kwangu, ikitokea tena issue nyingine.
Ah, wewe. Mimi tena. He. Nipe story kwanza maana umekuja eka eka ndugu kunigandisha.
Shoga yangu wewe acha. Nikakwambia sasa hivi yani mambo mapya shoga yangu, karibia mwaka huu unaingia. Sasa hivi nataka nitoke na kitu kipya.
Kitu kipya?
Kitu kipya inamaanisha hivi, shemeji yako yule nimeshaachana naye. Sasa hivi nimempata bwana mpya. Nakwambia.
Wewe tena sasa huwezi kutulia na mtu mmoja basi unapita pita.
Mimi sitaki shida mwenzio wala. Jamani, mbona mimi siwaelewi? Huyu mimi rafiki yangu.
Halo, he, kumbe.
Na wewe unamjua?
Eh, rafiki yangu yule namjua.
Ovyo.
Mmegombana au?
Sijui mimi hata sijagombana naye. Kichefuchefu kama nini ananitibua mimi huyu dada nikimuona napata hadi kinyongo. Sura baya afu linajishaua kama nini. Tuendelee bwana, achana naye.
Ah ah. Umenikata, yani umenikata vibe lote. Haiwezekani yule mimi ni rafiki yangu.
Rafiki yako?
Eh. Sasa unavyoniambia hivyo afu mimi yani hapo hapana.
Kwa hiyo na wewe unaungana naye?
Sio naungana naye, yule mimi ni rafiki yangu. Wewe rafiki yangu ndio na yule ni rafiki yangu. Kwani mnajuana?
Ndiyo tunajuana. Kwenye pita pita zetu tumekutana, ndio hivyo kama unavyomuona.
Basi
kaniwashia moto na mimi nimemwashia moto.
Hakuna kingine, mshachukuliana mabwana.
Sio mabwana tu, wewe tena.
Ndio, ndio hicho hicho. Najua.
Wewe kwani umefanya tukio gani wewe uko ulipotoka?
Haya sasa. Kazi kufuatilia sio kuhusu, kumekucha. Wewe umeona nimefanya tukio gani?
Kweli mimi chizi. Kukuona wewe unakimbia na mimi ni nusuru ndoa yangu. Naonekana chizi tena, si ndio?
Sister, ukiona chizi amevua nguo na ukavua, wote ni machizi. Si umenielewa? Yaani wewe kutwa tu kufuatilia mambo yangu, kutwa kufuatilia kwangu. Ya kwako yamekushinda. Sitaki kusikia mada yako.
Nakwambiaje? Siku litakavyokukuta we mwehu wewe. Siku litakalokukuta wewe. Na ole wako nikutane na andazi mwenzio uko njiani wanisimamishe. Mwehu mkubwa wewe. Wewe utakufa barabarani wewe. Lione kwa unaenda unanikimbiza kimbiza ovyo mimi kama chizi afu unakuja unanijibu jibu mineno ya shombo hapa. Ulivyokuwa una adabu.
Nisikilize nikwambie. Niache ni jinsi nilivyo, niache na maisha yangu. Mbona mimi sifuatilii maisha yako wewe? Yote unayofanya kwani siyaone, siyajui? Ushakuona na kufuatilia kwenye njia zako, na ukinifuatilia kwenye njia zangu utapotea. Asubuhi mapema unapotea. Mimi nakwambia.
Aha. Si ndio? Sawa mkubwa, umeshinda. Umeshinda wewe leo kunikimbiza njiani kama mwehu.
Nisikilize, kama mbwai na iwe mbwai, lolote vile.
Ah? Haina noma.
Kazi kufuatilia tu ya watu. Nga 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 nga. Inakuhusu? Kadange mbele huko.
Swahilini kuna vituko, vichochoro, vicheko, makelele ya mpira, familia ya watoto wawili, Keni na Fatuma, wote moto wa jiji. Dada muhuni, kaka muhuni, kwenye bashi wanajulikana, hawamalizi.
Stori kwa saa, kila kona wanachaka hadithi. Kitimtimu Musa naye kaangukia kwenye penzi la muuni Fatuma. Bangizo. Kitimtimu, kitimtimu, oh. Musa na mtoto wa mtaa wa pili, mpole, mzito, anaheshimu kila mtu, lakini macho yakamuona Fatuma. Rasta zake.
Halo? Oya we vipi mwanangu, mbona sikuelewi babu? Hey. So hivyo, so hivyo. Yaani wewe tatizo lako wewe dogo unazingua. Yaani wewe unazingua kishenzi. Nini? Nini sasa nini? Nini hapa? Usichokielewa wewe hapo kitu gani yani labda wewe hapo usichokielewa kitu gani yani hapo? Hebu niambie, nielekeze usichokielewa wewe hapo mimi nikuelewe. Hamna mwanangu, wewe una mbwela. Amini kabisa, yaani wewe una mbwela. Udadadeki. So hivyo bwana, wewe unazingua.
Kitimtimu, kitimtimu, oh. Musa na mtoto wa mtaa wa pili, mpole, mzito, anaheshimu kila mtu, lakini macho yakamuona Fatuma. Rasta zake, kicheko chake, mwendo wa pande, marafiki wakamvuta pembeni. E bwana, hiyo ni moto, si mchezo, lakini moyo tayari umeshatia nanga. Anacheka tu, mimi nishadandia basi. Kitimtimu Musa naye kaangukia kwenye penzi la muuni Fatuma.